Mtazamaji, tayari tamasha linaendelea ndani. Leo siku ya Jumamosi, tamasha linaendelea ndani. Sasa watu wameshajongea ndani, watu wameanza kumsifu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hapa tayari unavyoona sasa, nje hakuna watu tena. Watu walikuwa hapa nje, walikuwa wanajifunza funza, walikuwa wanachukua idea, wanapeana idea mbalimbali, lakini sasa muda umefika, sasa watu wameshajongea ndani. Na nikueleze kwamba hapa tayari muda huu ni ule muda ambao ni wa kutumbuiza, ni wa kufurahi, ni wa kuserebuka mbele za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa wafalme, King of King, ambaye tunamwakilisha hapa siku ya leo. Yeye ndiye mgeni rasmi mkubwa sana hapa, Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye tu amealikwa na Pan African Missionaries Association aweze kuchongea hapa katika nchi ya Tanzania ili aweze kuungana pamoja na sisi kupitia chombo hiki cha Pan African Missionaries Association. Lakini sahau kwamba SMI imefanyika kuwa chombo au imefanyika kuwa lango la kukaribisha Pan African Missionaries Association. Na sasa tayari SMI baada ya kupokea ugeni huu, tayari ugeni huu unaendelea kufanya mambo sasa kwa uhuru zaidi. Niseme kwamba SMI, kama nilivyokuletea waanzilishi wa SMI, members of SMI, waliamua kweli kukaa chini na kufikiria mbali sana. Inawezekana basi ingekuwa hawajafikiria hivyo, basi hata ugeni huu leo ungekuwa umepata shida sana kuingia katika nchi yetu ya Tanzania. Niseme ni ugeni mkubwa sana kutokea bara la Afrika ambao umefanikiwa kupokelewa hapa Tanzania au kuwa confirmed na SMI, Sinai Missions International Tanzania, na ni kanisa la Tanzania ambalo limeform chombo hiki ambacho kinaitwa SMI chini ya Bishop Sanga pamoja na Bishop Edward Kalinga ambao ni mafounder pamoja na viongozi mbalimbali ikimaanisha katibu na wengineo watakaojiri siku ya leo. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Mimi ninaelekea ndani, wewe kaa hapo hapo YouTube, usiondoke, maana ukiondoka utapitwa na mengi, na Yesu anakupenda sana, ndio maana amenituma mimi niweze kuletea habari zote kupitia chombo hiki cha KST TV ili na wewe uweze kushawishika kumwona Yesu alivyo mkubwa na Yesu alivyo tajiri wa matajiri. Hapa Yesu yupo hapa ndani. Ndugu yangu, Yesu ni tajiri wa matajiri, ndio maana walio ndani ya Yesu hawazeeki.